Karibu sana mdau wa soka, kama ndio mara ya kwanza leo unatembelea YouTube channel yetu, basi jua unapitwa na habari nyingi za kimichezo ambazo zinakuwa zimejiri kila muda kila wakati kupitia YouTube channel yetu. Na cha kufanya hivi sasa, bonyeza neno lililoandikwa subscribe kwenye maandishi mekundu hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele. Hakikisha umetani on notification ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali ya kimichezo kila muda kila wakati ambapo taarifa zetu zinakuwa zinakufikia. Sakata la mashabiki wa Young Africans na rais wa Young Africans Engineer Hersi Said, swala la kuwaita mashabiki wamekula mihogo huko wanakuja kuzungumza yao kuhusu klabu bado lilikuwa likiendelea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii likiwa na mjadala mzito sana, lakini siku ya jana rais ameweza kuzungumza kwa ajili ya kuweka sawa swala hilo. Pia amezungumza kuelekea mchezo wa Young Africans wa marejeano dhidi ya Africans, ya Club Africain. Lakini katika kuzungumza hilo aliweza kuwaambia mashabiki wale ambao wanakuwa na mtazamo tofauti juu ya kile ambacho alikizungumza yeye, lakini pia aliweza kuweka sawa juu ya kauli yake ile akaifafanua, na pia amesisitiza kwamba yeye katika uongozi wake ameweza kuwa akizungumzia na akipigia kelele swala la muunganiko na mshikamano kwa ajili ya kuijenga klabu ya Young Africans na sio kuibomoa. Lakini aliyekuwa msemaji wa Young Africans Haji Sunday Manara naye ameweza kuzungumza yake kuelekea hicho ambacho ameweza kukiweka sawa jana. Rais wa Young Africans Engineer Hersi Said ameweza kuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuandika maneno yafuatayo: hivi ndivyo kiongozi anapaswa awe. Kiongozi hutakiwi kukata tamaa na unatakiwa uwe mtu wa mwisho kuonyesha kupaniki kutokana na matokeo. Yes, wanachama na mashabiki wanapaswa waambiwe maneno ya aina hii, maneno ya kuwapa nguvu na kuwaambia bado tuna dakika 90 nyingine. Thanks President Hersi. Ujumbe umeshiba. Hayo ndio maneno ambayo ameweza kuyazungumza Haji Sunday Manara aliyekuwa afisa habari na mhamasishaji wa klabu ya Young Africans mara baada ya sakata hili la mashabiki kuweza kumvaa Engineer Hersi Said kutokana na maneno yake ambayo aliyazungumzaga huko kabla, na ni maneno ambayo yalikuwa hayahusiani na hiki ambacho kinaendelea mpaka hivi sasa. Pia Engineer Hersi Said aliweza kuzungumza kwamba kuna watu baadhi ambao wamekaa wanatumia ile clip kwa ajili ya kuweza kuchafua klabu ya Young Africans kutokana na haya mazingira ambayo yanaendelea mpaka hivi sasa, wakati ambao wanapitia klabu ya Young Africans katika michuano hii ambayo inaendelea. Wanatumia njia hiyo kuweza kuchafua brand ya Young Africans kwa maneno yao na kutumia klipu ile kuonekana Engineer Hersi ni mbaya kwa mashabiki wa Young Africans, hana utu, hana jema ambalo analitakia klabu ya Young Africans. Lakini ameweza kufafanua katika video ambayo aliweza kuirekodi siku ile ya jana kuweza kutolea ufafanuzi mambo mbalimbali ambayo yanakuwa yanaendelea. Unaweza ukawa wewe ni mshabiki wa Young Africans au unaweza ukawa ni mdau wa soka, unaweza ukawa ulisikiliza kile ambacho alikizungumza Engineer Hersi kuelekea sakata hilo ambalo linaendelea katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Unaweza ukawa na maoni yako juu ya hiki pia ambacho kinaendelea na ambacho amekizungumza Haji Sunday Manara. Naomba pia uweze kuacha comment yako hapo chini juu ya hiki ambacho kinaendelea. Pia nikukumbushe tu uendelee kukaa nasi kwa kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali. Pia unaweza ukatufollow kwenye ukurasa wetu wa Instagram, Facebook na Twitter. Tunatumia jina moja tu la Mwamba 5.